Wasi mkuu na afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, Bwana Frank Kanyusi amesema kuwa ushirikiano ulioko kati ya RITA na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu umejikita katika ubadilishanaji wa taarifa, utambuzi na uhakiki wa vyeti vya kuzaliwa na vifo vya wazazi wa wanafunzi wanaoomba mikopo hiyo ya elimu ya juu. Hayo ameyasema jijini Dar es Salaam katika hafla ya ubadilishanaji wa hati za ushirikiano kati ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu na wadau wa kimkakati.
Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, RITA ina jukumu la kusajili, ufilisi na udhamini, lakini kwa madhumuni ya shughuli ya leo nitajikita zaidi kwenye eneo la vizazi na vifo, kwa sababu hili eneo ndilo hasa linalohusiana na shughuli hii ya leo. Katika kuhakikisha wenzetu wa Bodi ya Mikopo wanatoa mikopo yao kwa wakati, sisi RITA tumetengeneza mfumo wa elektroniki ambao tumeunganisha na mfumo wa wenzetu wa Bodi ya Mikopo ili kurahisisha utoaji wa huduma ya mikopo, kwa sababu ili mwanafunzi aweze kupata mkopo lazima moja ya vigezo ambayo wenzetu wa Bodi ya Mikopo wanatumia, kwanza kile cheti chake cha kuzaliwa kiwe kimehakikiwa, na pili, kama huyo muombaji wa mkopo mzazi wake moja au wote wamefariki, lazima athibitishe kwa kuonyesha cheti cha kuzaliwa cha kifo, sorry, kwamba mzazi huyo amefariki, ambacho wenzetu wa Bodi ya Mikopo wanahitaji wapate uhakika. Kwa hiyo tumeunganisha mifumo wa kwetu sisi RITA na mfumo wa Bodi ya Mikopo. Kwa hiyo muombaji anafanya verification kwa kupitia mfumo wetu wa RITA online, vile vile anawasilisha maombi yake Bodi ya Mikopo online. Akiwasilisha maombi kwetu RITA kwa ajili ya uhakiki wa cheti cha kifo au cha kuzaliwa, anapata ile verification code. Wakati anajaza ile fomu ya kuomba mkopo, anatakiwa aijaze ile kodi ili wenzetu wa Bodi ya Mikopo waweze kupull tu information na kujiridhisha kwamba yule mwanafunzi kile cheti chake ni halali au kile cheti anachosema kwamba mzazi wake amefariki ni halali. Kwa hiyo haya ndio mahusiano makubwa ya kiutendaji kati yetu sisi na wenzetu wa Bodi ya Mikopo. Lakini yote kwa yote tunalenga kuhakikisha kwamba dhumuni la serikali la kutoa huduma bora kwa wananchi linafikiwa kama ilivyopangwa. Vile vile katika kutekeleza hili tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali ifikapo Disemba mifumo yake yote iwe inasomana. Kwa sisi na Bodi ya Mikopo hili tumelitekeleza. Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, nakushukuru sana katika hili. Vile vile, ndugu wanahabari, tangu tumeanza zoezi hili mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 6 la uhakiki wa vyeti, tumeshahakiki jumla ya maombi, tumepokea maombi 244,336, ambapo kati ya hayo 118,263 ni uhakiki wa vyeti vya kuzaliwa na maombi 26,000 na maombi 218,263 ni maombi ya uhakiki wa vyeti vya vifo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na tayari tumeshahakiki katika haya maombi 95 au 99.5 ya hayo maombi yote, asilimia